Katika mwendelezo wa Premier League weekend hii, mechi kubwa zaidi ambayo mashabiki wengi wa soka naamini watakuwa wanapenda kuitazama ni mchezo baina ya Liverpool ambayo itaumana na Manchester City katika uwanja wa Anfield. Na jambo kubwa zaidi nikitazama katika mechi hii au mambo ya kuyatazama zaidi katika mchezo huu, la kwanza kabisa ni Manchester City ambayo inakwenda kucheza Anfield ikiwa na rekodi mbaya zaidi katika uwanja wa Anfield, kwa maana ushindi wa mwisho ambao wameupata Manchester City kwenye dimba la Anfield ilikuwa ni mwaka 2003, na mpaka leo wamekwisha cheza jumla ya michezo 17 katika uwanja wa Anfield, wakifungwa michezo 15 na kutoa sare michezo miwili. Hawajashinda dhidi ya Liverpool katika hiyo michezo 17 iliyopita. Kwa hiyo hapo utaona ni namna gani Manchester City inakwenda katika uwanja ambao ni uwanja mgumu sana kwake kwa miaka ya hivi karibuni, lakini ukiangalia ni mechi ambayo inakuja katika wakati ambao hizi timu zote mbili ni timu ambazo hazijafungwa mchezo wowote katika Premier League. Manchester City imeweza kushinda katika michezo yake sita na kutoka sare mchezo mmoja. Vivyo hivyo kwa Liverpool imeshinda michezo yake sita na kutoka sare mchezo mmoja katika ligi. Kwa hiyo utaona ni timu mbili ambazo kwa kiasi kikubwa zinakwenda kukutana katika wakati ambao kila mmoja yuko katika mazingira ambayo ni mazuri, naweza kusema. Na Liverpool ambao ni wenyeji wa mchezo msimu huu, kuna uimara kidogo umeongezeka hasa katika idara yao ya ulinzi. Ukiangalia Liverpool ndio timu ambayo imeweza kutengeneza clean sheet nyingi sana katika eneo la kujilinda kwa sababu ya pengine mabadiliko ya kumpata mlinda mlango Alisson Becker anafanya.